The first show ambao unafanya kwa ukubwa huu, wewe kama wewe?
Yeah, kwa niwe tu mkweli, ni event yangu kubwa kabisa kuwahi kuifanya kwa sababu nimewahi kufanya ya kwanza 2017 nilipokuwa nazindua albamu ya Sitabaki Nilivyo.
Yeah. Sitabaki nilivyo.
Nilifanyia Millennium Tower pale. And then baada hapo 2021 nikafanya event nyingine Akem, ilikuwa ni ya watu wachache tu, lakini baada ya hapo sijafanya tena event yangu kutoka mwaka 2021 mpaka sasa hivi.
Yeah.
Na sijawahi kuwa outdoor like this, kwamba yani kwenye uwanja mkubwa na kuita watu kuja kwenye hicho kitu. This is the first time.
Okay.
I love that you're a man of your word.
Yeah.
Last time umekaa kwenye siti hiyo hiyo hapo, ulizungumzia hii siku.
Yeah.
If
Yeah.
Yeah.
you recall, Ommy, ulizungumzia hii siku kwamba I remember ndo umemaliza show ya Kenya, was it in
Yeah. Yes.
Kenya.
Yes, yes.
Kenya? Yeah.
Yes.
Na uliongelea kabisa kuhusiana na hii show kwamba itatokea, kwamba utafanya something big.
Even. Yes. Yeah, very true.
You had a vision already.
Kabisa, kabisa.
Yes, kuna namna ambayo inakupatia uoga as an artist, kwa sababu tukiongelea leaders, ndugu yangu, soma siara.
Sio masiara. Of course, niwe mkweli, I'm nervous. Ninakuwa na nervousness fulani, lakini pia nakuwa nina ujasiri. Nina ujasiri kwa sababu wa kwanza ninamtumaini Mungu. Sio ujasiri kwa sababu ni mimi tu Joel Lwaga.
Sawa.
Naamini Mungu ameweka hii vision ndani yangu for so long na nimekuwa nikitamani siku itokee.
Yeah.
So naamini it is time. Everything in me is telling me kwamba it is time.
Okay.
Lakini pia ni kwa sababu pia ninaamini watu wengi wanatamani, walikuwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia na kunipenda kwa muda mrefu, wamekuwa wakitamani nifanye kitu kama hiki. Wengi walikuwa wananicheki, bwana vipi event yako lini, tukikuona tunakuona umealikwa tu sehemu fulani, umealikwa kanisa fulani, umealikwa tamasha fulani, lakini wewe kama ulikuwa unatupunja every day, ni kama unatupunja.
Yeah. Wewe mwenyewe vipi?
Ukisimama utaimba nyimbo tatu nne, ama utaimba nusu saa, utaimba dakika 15, utaondoka. Sasa wewe ambao tutakuja tutakupata sasa kwa ukubwa na kwa muda wa kutosha.
Yeah.
Yeah.
So this is the time. So nakuwa na nervousness, lakini ndani yangu kiukweli ninaamini itakuwa kitu kikubwa sana.
This is it.